Alikuja sahaba mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekuja kutafuta wasia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasia ambao kwamba yahya biha, ataishi kwenye dunia na wasia huo, na wasia ambao kwamba yantafiu biha, atapata manufaa kutokamana na wasia huo akiwa duniani na kesho akhera. Waridhallahi tabaraka wa taala. Amekuja kutaka wasia ambao kwamba utamnufaisha yeye apate radhi za Allah tabaraka wa taala, wasia jumla ambao kwamba utamnufaisha. Akamwambia, ya Rasulullah, ausini, nimekuja kwako nataka unipe wasia. Fala yaziduhu sallallahu alayhi wasallam an kalimatin wahida la taghdab. Mtume hakuzidisha zaidi ya neno moja katika wasia alompa. Alimwambia, wasia ninaokupa, la taghdab, wacha tabia ya hasira. Hadithi hii ni maarufu kwa watu wengi. Hata saa ingine mtu akiwa amepanda hasira, ampanda pressure, mtu mwambie mwenzake la taghdab, la taghdab, manake tuona neno dogo, wallahi ni maneno makubwa sana yalobeba maisha yetu sote, na tutakuja kuyaona mbele ya safari wakati ukuturuhusu inshallah. Mtume hakumzidishia zaidi ya neno moja, la taghdab. Ukitaka kuishi vizuri katika ulimwengu na ukitaka kunufaika na maneno yangu leo katika ulimwengu, na ukitaka radhi za Allah ulimwenguni na kesho akhera, la taghdab. Hili neno moja tu, wacha tabia ya hasira. Wanazuoni wasema lianna jamia almashakili walmasaibi, kwa sababu mishikili yote iliyoko ulimwenguni na misiba mingi iliyoko ulimwenguni, na shiatun anil ghadab, yatokamana na hasira. Sisi tunaona neno dogo tu. Mishkili mingi tunaoipata katika ulimwengu na misiba mingi tunaoipata katika ulimwengu, ukiangalia asili yake yatokamana na hasira, kutokucontrol hasira zako. Na hii tabia ya hasira ni tabia Mwenyezi Mungu amemuumba nao kila mwanadamu. Wa kullu insanin khuliqa wa fihi ghadab, kila mwanadamu ameumbwa na tabia ya hasira. Kila mwanadamu ameumbwa na tabia ya hasira. Walakin almuslim yuqayyid ghadaba, lakini Muislamu ameamrishwa na Bwana Mtume sallama akontroli hasira zake. Kila mmoja ana hasira, lakini sisi Waislamu tumeamrishwa na Mtume tuwe na tabia ya kukontroli hasira zetu, ili tusije tukaingia katika maafa yanayotokamana na hasira. Wallahi, hasira mwisho wake ni maafa, na mwisho wake ni majuto, na mwisho wake ni tabu tu katika ulimwengu. Tapiga mifano miwili mitatu tufunge khutba yetu inshallah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wa kwanza wa kuonyesha hatari ya mtu ambaye kwamba ashindwa kukontroli hasira zake, na wasia mkubwa Mtume alompa sahaba na kutupa sisi ni neno moja la taghdab, na sisi twaliona neno moja, lakini angalia hatari. Mfano tu nakupa wa kijamii, Hupenda sana khutba zangu ziwe ni khutba za kijamii ili tupate kufahamiana haraka. Hivi sasa tu wanazuoni wasema kam min wahidin ghadhiba fahadama baitahu. Hili litafahamika haraka. Ni wangapi katika sisi Waislamu kwenye hasira akashindwa kukontroli hasira zake akaivunja nyumba yake? Ni wengi? Ni kidogo? Ni wengi. Wangapi katika sisi ilikuja wakati hasira zikawa juu, mke uko juu, mume uko juu, wote wawili wakashindwa kukontroli hasira zao, wakaivunja nyumba yao. Ndugu zangu wema katika imani, wakaivunja nyumba ambayo kwamba imejengwa kwa muda na imejengwa kwa mali, imejengwa kwa hali, imejengwa na watu. Ulipeleka watu, ukenda ukaposa, kukaliwa chakula, ukapeleka watu, ukapeleka mahari, ukapeleka hiko, kukafanywa harusi, kukaliwa halua, kukaliwa wali, kukanywewa chai, kukafurahi, watu wakafurahi. Gharama ambazo kwamba umezifanya zote hizo na kutukusanya sisi, kututoa kwenye majumba yetu kuja kwenye harusi yako, na tukaata shughuli zetu kwa ajili yako wewe. Wallahi, mambo yote haya ikiwa ni mtu huwezi kukontroli hasira zako, wayaharibu kwa dakika 2-3 tu.